Karibu sana Mtanzania, Maelezo Podcast ndio hii, mfululizo wa makala ambazo tutakuwa tukifahamu watu, vitu, lakini maeneo mbalimbali ya Tanzania. Na leo hii katika mfululizo wa episodi hizi tumeanza kwa kufahamu vitu. Niko hapa na afisa mwandamizi wa benki kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, anaitwa Brother Atufigwege Champion Mwakabalula. Niko sahihi?
Uko sahihi kabisa.
Kwa sababu kwenye kutamka majina ya watu, kati ya vitu ambavyo hutakiwi kuvikosea ni kwenye kumtambulisha mtu. Karibu sana Maelezo Podcast.
Asante sana mtangazaji.
Kutoka BOT, yuko mtu ambaye anaifahamu BOT, yuko mwingine ukimwambia BOT anaweza akahisi ama akafahamu kwamba ni kama zilivyo benki nyingine tu. Lakini kwa mimi na wewe tunaweza tukawa tunafahamu BOT ni nini hasa. Tuanze kwa kuifahamu kwanza taasisi kama taasisi, najua ipo kwa mujibu wa sheria. Tuanze kwanza kwa kuifahamu BOT.
Asante sana ndugu mtangazaji. Benki Kuu ilianzishwa mwaka 1965 na ilianza kazi rasmi mwaka 1966 tarehe 14 Juni. Na ilianzishwa kwa sheria ya Bunge kifungu cha 12.
Ambapo majukumu yake tunajua ipo kwa mujibu wa sheria. Majukumu anayofanya BOT najua hayako sawa na benki nyingine. Majukumu ya BOT ni yapi hasa?
Benki Kuu ina majukumu mengi. Moja ya jukumu la Benki Kuu ni kuandaa na kutekeleza sera ya fedha. Vile vile Benki Kuu ina jukumu la kusimamia benki. Benki Kuu vile vile ina jukumu la usimamizi wa sarafu. Vile vile inasimamia mifumo ya malipo ya taifa. Na vile vile tuna huduma za kibenki. Inatoa huduma za kibenki kwa serikali. Vile vile inasimamia masoko ya fedha. Kama utakuwa umeweza kusikia, umesikia kwamba Benki Kuu yenyewe inashughulikia na masuala ya kifedha, masoko ya kifedha.
Wakati nawaza haya yote uliponiambia juu ya mwaka ambao benki ya ama BOT imeanzishwa, mwaka huu nimeona BOT inatimiza miaka 60. Ni kama inakimbizana kidogo na umri wa taifa kama taifa. Natamani tugusie hapo pia. BOT kwenye miaka 60 ya kutoa huduma, mnajivunia nini mpaka hii leo?
Asante ndugu mtangazaji. Tarehe 14 Juni ndo benki ilikuwa imefikisha, mwaka huu ilikuwa imefikisha miaka 60. Hasa benki ina mengi ya kujivunia ndani ya hiyo miaka 60. Kama utavyofahamu kwamba uchumi umeimarika na umekua, vile vile benki za biashara zimeongezeka, zimekuwa 42. Tuna taasisi hizi ndogo ndogo za fedha zaidi ya 3,000. Vile vile Benki Kuu imejikita zaidi kwenye kutumia mifumo ya kidijitali zaidi tofauti na huko nyuma. Kwa mfano kwenye huduma za kibenki tuna mfumo wetu wa ICBS ambao umeandaliwa na kutengenezwa na wazawa kabisa wa Tanzania. Vile vile tuna mfumo wa TIPS ambao unatumika Tanzania nzima, umerahisisha ufanyaji kazi.
Sawa, na hivyo ndivyo ambavyo tunalifungua pazia la Maelezo Podcast. Jina langu ni Piana Suleiman, niko hapa na Atufigwege Mwakabalula. Yeye ni afisa mwandamizi wa benki kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kubwa ambalo tumeketi hapa, najua tayari mpaka sasa hivi umekwisha kufahamu nini BOT inafanya na ipo kwa mujibu wa sheria. Hayo yote najua tayari mpaka sasa hivi uko na ufahamu nayo. Mimi leo hii kubwa ambalo natamani tuligusie ni juu ya usalama wa sarafu pamoja na noti. Nilikuwa napitia sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006 ambayo ndio inatumika mpaka sasa hivi.
Ndio.
Nikagundua kwamba kati ya kazi ambazo BOT inazifanya ni pamoja na kuhakikisha ulinzi na usalama wa sarafu hizi. Mara kadhaa imekuwa ikitolewa matamko na vitu kama hivyo. Labda tuanzie kwenye tukio moja ama scenario moja. Kuna moja kati ya mkoa wa Nyanda za Juu Kusini huko, wao na utaratibu wa noti ya shilingi 10,000, wanatumia 10,000 tu peke yake.
Wanaikata kwenye kona kwa kutumia meno. Of course utaniambia pia kama hali hii ama matukio namna kama hii mmekushawahi kukutana nayo. Lakini mara baada ya kuchunguza nikabaini kwamba ni kosa la jinai, hiyo itachukuliwa kama kuharibu noti. Sasa natamani utupitishe kwenye hili kwanza. Je, mmekwishawahi kukutana na matukio ya namna kama hii ambapo mwananchi tu wa kawaida, mfanyabiashara, akakata noti kwenye kona kutokana na imani za kishirikina na vitu kama hivyo? Na kama ni kosa, kwani yani utupitishe hapo, ni kwa namna gani hili ni kosa?
Asante ndugu mtangazaji. Mara nyingi Benki Kuu imekuwa ikifanya mafunzo kwa mikoa mbalimbali. Tumekumbana na hiyo scenario unayosema kwamba unakuta noti zetu kuna raia wanazikata kwa pembeni au wanazichora. Sasa hilo ni kosa kwa sababu hiyo Benki Kuu peke yake, kwa sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 kifungu cha 30 inaipa mamlaka Benki Kuu peke yake kuharibu, kuziondoa kwenye mzunguko zile noti ambazo zimechakaa. Sasa kwa mtu wa kawaida kufanya hivyo ni kosa, anakuwa amekosa, na adhabu yake ni kwamba kwa kila noti atakayokuwa ameharibu atatozwa kiasi cha shilingi 500,000, na akishindwa kutoa hiyo faini basi atakabiliwa na kifungo cha mwaka mmoja.
Ambapo hapo umesema faini ya shilingi 500,000 ni kwenye kila noti moja atakayokuwa ameiharibu.
Kila noti, ndio mtangazaji, kila noti itakayoharibu.
Haitojalisha ni noti ya shilingi 1,000, 5,000, 10,000, 500,000 kwenye kila noti.
Haitajalisha, kila noti ambayo utakayoiharibu na ikathibitika mahakamani kama umeiharibu hiyo noti, basi utakabiliwa na faini ya shilingi 500,000 kwa kila noti, au ukishindwa kulipa faini utakabiliwa na kifungo cha mwaka mmoja gerezani.
Ambapo hii faini ya 500,000 ni kwa kila noti. Kwenye kifungo pia mwaka mmoja ni kwa kila noti ama kosa tu kwa ujumla?
Hapana, ndugu mtangazaji, kwa kifungo ni kwa noti ambazo zimethibitika ni mwaka mmoja ambazo zimeharibiwa, lakini kwenye upande wa faini ni kila noti.
Tuzungumze sasa kimtaa mtaa, kama sio kawaida kabisa. Hili la kukata noti kwenye kona, kwanza ukuwa umeniambia kama ni kweli mmekutana na matukio namna kama hii, sababu hasa ni nini? Yaani kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu huko mtaani tunasikia vingi.
Na sisi tumepita kwa wananchi tukakutana na hiyo wakati wa kutoa elimu zetu. Mi naweza kusema ni imani potofu tu. Kwa mujibu wa wao wenyewe wanasema wanazuia masuala ya, kuna neno walituambia wanasema ni chuma ulete. Sasa hilo ni imani potofu, si tunaamini kwamba ukiharibu pesa ndio pesa yako haitachukuliwa, au hiyo ni imani potofu tu kwa wananchi.
Na ukiwauliza vile vipande wanaweka wapi? Kwa sababu mfano mimi kwa hiyo scenario ambayo nimekwishawahi kukutana nayo na ilibidi niulize kwa nini wanafanya kitu cha namna kama hii. Ukienda maeneo kama Kariakoo utakutana na vitu vya namna kama hiyo. Nakwambia wanakata kwanza, si kwa kutumia mkasi, lazima atumie meno. Anauma kwenye kona yoyote ile, ambapo kwa nini anauma? Anauma ni kwa sababu anasema hawa chuma ulete, hawachukui kitu ambacho ni dhaifu. Kwa hivyo akishauma kwenye namna kama ile, akwambia hii mimi inaweza kunisaidia pesa zangu sio zimeharibika. Sasa nawaza ikitokea mimi ambaye ni mwananchi wa kawaida najua BOT haipiti kwa kila mtu kwenye duka lake kutazama huyu kakata huyu hajakata. Maana yake watu wenye hizo taarifa za nani anayefanya uharibifu wa noti ni watu ambao wako mtaani huku. Sasa natamani nifahamu pia mwananchi akipata taarifa ama akiwa na taarifa kama hizo ni wapi anaenda? Anaenda BOT, benki yoyote iliyo karibu naye, ama anakwenda kituo cha polisi? Wapi anakwenda kutoa taarifa hizo?
Hilo ni kosa kama makosa mengine ya kijinai, hivyo atatakiwa kwenda kushtaki polisi kwamba kuna uharibifu huo wa noti ili sheria iweze kuchukuliwa.
Manake hiyo ni moja kwa moja jeshi la polisi. BOT sasa hapo kwenye huo mchakato mnaingia sehemu gani?
Sasa Benki Kuu kwenye huo mchakato yeye yenyewe ni kuthibitisha kwamba imefanya uharibifu wa hizo noti Na ya ni kuthibitisha sana sana.
Kuthibitisha tu kwamba kweli noti imeharibiwa.
Ndiyo.
Mimi natamani tuguse pia eneo jingine. Mwaka 2018 nakumbuka kuna waraka mmoja kutoka BOT ulitoka. Ule waraka ulikataza watu kurusha pesa hovyo. Hapo umezungumza kwamba ni kosa kisheria kuharibu noti.
Ndiyo.
Ile ilikataza kurusha pesa hovyo, lakini pia kutunza pesa kwa namna ambayo mtu anaweza katupa chini. Sasa hivi ukitazama kwenye shughuli nyingi, kwa mfano ukitazama video kwenye mitandao ya kijamii, utaona wanaotunza kinawekwa chombo, ama hata kama pesa inakwenda chini anakuwepo mtu moja kwa moja wa kuiokota, ama kuna meza itatengenezwa. Sasa ule waraka ulikataza hayo yote. Ni kwa namna gani sasa kwenye, na ikaitwa pia ni kwamba ni kama kudhihaki fedha ya Tanzania. Nataka ni tutazame pia kwenye hili. Ni kwa namna gani sasa sheria ina uwezo wa kunibaini mimi kwamba nimeharibu, kwa sababu kilichozungumziwa hapa ni kwamba ni kuharibu, lakini kwa kurusha tu peke yake na kuweka chini inaingiaje tena kwenye kosa kisheria?
Asante ndugu mtangazaji. Tafsiri ya kuharibu ni kwamba ile noti yetu umeiweza kuiondolea, yani kuiharibu. Maana ya kuharibu ni kwamba ile noti yetu aidha umeweza kuikanyaga, umeipaka kitu fulani hivi vumbi, au umeichana, au umeichora, au kwa namna yoyote ile ambayo inaashiria kwamba hii noti imeharibiwa. Tunawashauri watu kwamba waweze kuzitunza hizi noti zetu kwa sababu noti ni tunu ya taifa. Kwa hiyo kama noti ni tunu ya taifa, hatutakiwi kuziharibu noti zetu, inabidi tuzitunze vizuri. Na nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba huu uharibifu wa noti unapelekea hasara kwa serikali kwa sababu kama mnavyofahamu noti huwa ina maisha. Sasa kutokana na utunzaji mbaya huo uharibifu, noti yale maisha yake yanafupishwa. Sasa ukishafupisha ina maana serikali ingie gharama tena ya kwenda kuchapisha noti zingine ambazo hizo fedha zingetumika kwenye maendeleo ya jamii sehemu zingine, lakini wewe unaifupisha maisha yake, serikali inaingia hasara, inaingia gharama tena kuitengeneza. Na nikwambie tu hizi noti zetu hizi hata ukiichora tu, hata kama ikiwa mpya vile, si unaona wanachana kwenye kona, au hata ukiichora tu ikiwa na doti kidogo. Sasa kwa taratibu za jinsi ya kusambaza noti, mwisho wa siku zile noti zitarudi Benki Kuu. Kwa hiyo kule Benki Kuu kuna mchakato ambao unaendelea ambao zile noti zitachakatwa tena ili ambazo zile zimeharibika ziwekwe pembeni, au zile ambazo zina uhai wa kurudi kwenye mzunguko zirudishwe kwenye mzunguko. Sasa ndugu mtangazaji, fikiria kama wewe umekata kwenye kona na noti hiyo inaonekana ni mpya tu. Na hata kama noti ni mpya, umekata kwenye kona au umeichora, umeweka doti, ikija ikapita sisi katika ule uchakataji wa mashine zetu zile, inatambua kwamba ile noti ina kitu fulani imetolewa. Kwa hiyo haitaweza kurudi kwenye mzunguko. So unaona namna gani inavyoathiri hata kama ni noti mpya kabisa. Kwa hiyo ile noti itasitishwa maisha yake, ambayo noti nzima ambayo imekamilika kila kitu na imekidhi vigezo vya kurudi kwenye mzunguko ndio inarudishwa. Sasa utaona ni hasara kiasi gani kwa hao watu ambao wanakata au wanaikanyaga, au yani vyovyote vile wanashika na masizi, manake kama nilivyokuambia zile mashine zetu ziko very sensitive. Kwa hiyo noti ikiwa haina hivyo vigezo ambavyo noti ambayo inatakiwa iwe itasitishwa maisha yake.
Manake Ikirudi noti yoyote BOT ambayo imechorwa, imekatwa kwenye kona kwa namna yoyote, ama ina masizi ama alama yoyote, hairudi tena kwenye mzunguko.
haitarudi kwenye mzunguko.
Ndicho ambacho unaniambia?
Hairudi tena kwenye mzunguko. Si unaona jinsi hasara inavyotokea sasa. Yaani hata kama noti hiyo ni mpya, kwa hiyo maisha yake yanakuwa yanasitishwa. Haiwezi tena ikarudi kwenye mzunguko. Kwa hiyo sasa Benki Kuu inapata hasara kubwa kupitia utunzaji mbaya wa noti zetu hizi. Kuharibu kwa makusudi au hata kwa bahati mbaya, unaona ni namna gani serikali inavyoingia gharama za kutengeneza tena noti nyingine kureplace hiyo ambayo imeharibika.
Kama ndo kwanza unaungana na sisi, hii ni Maelezo Podcast. Niko hapa Ipiana Suleiman, niko na Atufigwege Mwakabalula, yeye ni afisa mwandamizi wa benki kutoka Benki Kuu ya Tanzania, BOT, na tunazungumza mengi, lakini kubwa ni kuhusiana na utunzaji wa noti pamoja na sarafu. Umeisikia hiyo hasara kiasi gani unaweza kuisababishia serikali ama unaweza kuisababishia benki ikiwa utaharibu noti kwa kukata kwenye kona, kuongeza alama ama kufanya modification yoyote ile ama mabadiliko yoyote yale kwenye noti ama sarafu. Turudi sasa, umezungumzia utunzaji bora, maanake naamini kwamba kuna utunzaji ambao sio bora. Nilikuwa napata mashaka uliposema hivyo. Vipi kuhusiana na zile noti ambazo unakuta kuna wale mama mboga ama wauza wafanyabiashara ndogo ndogo, kauza zake pesa anaweka chini ya sulfate ambalo anauzia juu, mboga zina unyevu unyevu na vitu kama hivyo. Yeye tunamuingiza kwenye lile kundi la kosa la jinai kwa kuharibu fedha sawa sawa na yule aliyekata kwenye kona, ama huyu anaingia wapi? Ama yule pia mama ambaye kaweka pesa kwenye sidiria hapa, itapata unyevu unyevu na vitu kama hivyo, mazingira kama hayo.
Asante ndugu mtangazaji. Sasa kwa bahati mbaya kwamba uharibifu huwa ni uharibifu tu. Haijalishi kwamba wewe ulifanya hivyo kwa kutokujua au kwa kujua. Lazima sheria itafata mkondo wake. Lakini Benki Kuu imekuwa ikijitahidi sana kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali ikiwemo hao mama mboga na wafanyabiashara hizi ndogo ndogo ambao utunzaji wao wa fedha sio mzuri hakika. Tumekuwa tukitoa elimu hiyo na sasa hivi mabadiliko yanaendelea vizuri. Niseme tu namna bora ya kuweza kutunza hizi noti zetu. Kwanza moja, noti zetu hizi au fedha zetu hazihitaji ile hali ya unyevunyevu. Kwa hiyo hutakiwi kuziweka sehemu ya unyevunyevu. Inatakiwa eneo liwe safi, liwe kavu, na mikono yako isiwe na unyevunyevu. Kwa sababu mtu kama kwa mfano huyo mama mboga au watu wengine wanaweka kwenye miili yao ile inakuwa na majasho jasho yale, ile inapelekea kupunguza ubora wa noti zetu, kwa sababu noti zetu zinatakiwa zitunzwe kwenye mazingira makavu, safi, salama, na zinatakiwa ziweke kwenye isikunjwe kunjwe, usikunje noti. Angalau kuwe na kina mama wanakuwa na pochi zile, wakiweka noti zao zinakuwa zimenyoka vizuri kabisa, zimekaa vizuri. Kwa kina baba tunakuwa na wallet. Kuna ule mkunjo ambao unatakiwa ni mkunjo tu ule tunasema kavu. Usiikunje hivi noti iwe inakaa kwenye mkunjo wa wallet ule kavu. Hiyo ndo namna bora ya kutunza noti zetu.
Lakini Atufigwege, mimi na wewe tunatoka kwenye familia ambazo mama zetu walikuwa wanatunza pesa kwenye kitenge, ataikunja. Hapa tunazungumzia curve kwa maana ya mkunjo mmoja, lakini mama zetu walikuwa na uwezo wa kuikunja ile pesa mpaka mara 8 kama sio mara 4. Manake hii pia inaingia na swali langu narudi pale kwamba huyu mama mboga ambaye yuko mwingine ataikunja, yuko mwingine ambaye ataitunza kwenye mwili ambapo inaweza kupata unyevu unyevu na vitu kama hivyo, ni sawasawa na yule wa kukata, yani wote mbele ya sheria ya fedha wote.
Sasa bahati mbaya ndugu mtangazaji kwamba sheria haichagui. Ikithibitika kwamba wewe umeharibu noti, haijalishi kwamba hiyo noti umeharibu kwa namna gani. Lakini sheria itafata mkondo wake. Nitoshe kusema tu hivyo.
Kwenye sheria hapa tumezungumzia kuharibu fedha, lakini kuna kitu wakati tunazungumza ilikuwa ni kudhihaki fedha kwa kurusha hovyo ama kuiweka chini. Hiyo pia na yenyewe ni sheria tofauti ama ni kosa tofauti?
Hiyo kudhihaki fedha sasa ina fall katika sheria hiyo ya kuharibu fedha, kwa sababu ukirusha fedha tuseme, itakuja itadondoka, itakanyagwa. Ukikanyaga utaacha alama alama kwenye zile noti zetu. Hizo si ni uharibifu wa fedha. Vile vile kuna wale walikuwa wanatengeneza mashada ya maua kama unakumbuka, wanazipiga pini, si ndio? Zingine wanazikunja. Huko kote ni kuharibu noti, inaangukia kwenye hiyo sheria ya uharibifu wa noti zetu. Na sheria ni hiyo hiyo kwamba noti hizo zimeharibiwa, na sheria ndio hiyo kwamba Kwa kila noti ambayo imeharibika ni shilingi 500,000 kila noti moja. Usipofanya hivyo basi utakabiliwa na kifungo cha mwaka mmoja gerezani.
Bado hii hapa ni Maelezo Podcast, uko na mimi hapa Ipiana Suleiman, nimeketi na Bwana Atufigwege Mwakabalula, yeye ni afisa mwandamizi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kubwa ambalo tunazungumzia ni usalama pia wa sarafu pamoja na noti. Sasa hapa Atufigwege tumezungumzia kuhusiana na makosa ya kuharibu noti. Tumemtazama yule ambaye atakata kwenye kona kaharibu noti na inaangukia kwenye kosa la jinai. Lakini tumezungumzia yule mama mboga ama mchuuzi ama wale wafanyabiashara ambaye atakuwa anauza, lakini ile pesa ambayo ni iko kwa mfumo wa noti anaiweka chini ya sulfate pale ambapo maji maji, unyevunyevu na nini. Haya yote tumeyatambua ama tumeyabainisha kwamba ni makosa na inapelekea uharibifu wa fedha. Lakini ukienda kwenye taasisi za kifedha, mfano kwa mawakala, sina hakika sana na benki, lakini sana sana ni mawakala, utakutana naye yuko na kama kimiminika kidogo kaweka kwenye sponge ama maji kidogo ambayo anayatumia yale, anachovya kidole, anahesabu pesa. Sasa nawaza kwamba hii haiwezi kuangukia kwenye uharibifu wa noti kwa sababu atagusa mara ngapi, wangapi watafanya hivyo. Lakini vipi kuhusiana na wale pia ambao anahesabu kwa kutumia mate? Mwananchi tu wa kawaida, wangapi watafanya hivyo? Haiwezi kuangukia pia kwenye uharibifu wa noti?
Asante ndugu Epiana. Kwa kuhesabu noti ambazo mara nyingi kwenye hizi taasisi ndogo ndogo za fedha hizi kama M-Pesa, Tigo Pesa, wakati wa kuhesabu noti unakuwa na kikopo pembeni kidogo chenye sponge au pamba ambayo anatumia kidole chake tu kidogo. Yale maji sio mengi, anatumia tu kidogo, na yale maji yanatakiwa yawe masafi, au wakati mwingine hivyo waga ni vipo ambavyo viko maalum kabisa vimetengenezwa kwa ajili ya kuhesabia noti. Hiyo haina shida kwa sababu pale kwanza anagusa tu kidogo na yale maji yanakauka, kwa hiyo inamrahisishia kuhesabu. Haiwezi kawa shida sana. Lakini kwa wale ambao wanatumia mate sasa, Bwana Ipiana, hebu niambie kwamba wewe hizi noti zetu zinazunguka mikono mingi sana. Sasa ukitumia mate hata wewe mwenyewe afya yako inaweza ikawa hatarini. Kwa hiyo siwashauri sana wanaotumia mate kuhesabu noti, sio nzuri.
Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba kwenye uharibifu wa noti hapana, kwa sababu noti pia imetengenezwa na yenyewe kwa pamba, kwa hivyo maji yanakauka, kwa si shida sana. Lakini inakuja shida kwenye afya ya mtumiaji mwenyewe, ndio unaniambia hivi.
Ndugu mtangazaji, ni kwamba kile kiwango cha maji ambacho yanatumika ni kidogo sana na yanakauka. Na kwa vile noti zetu hizi hapo awali sikuweza kusema ni kwamba noti zetu zimetengenezwa kwa malighafi ya pamba. Kwa hiyo yale maji yanatakiwa ya masafi na anatumia kiwango kidogo tu kuhesabu, yanakauka haraka. Kwa hiyo huyo wa mate sasa, huyo wa mate sishauri afanye hivyo kwa kutumia mate. Kama nilivyosema, hauwezi jua hizi noti zetu zinatembea sana. Sasa ukiwa unaweka mdomoni na noti zetu zinatembea sana, ili sababu za kiafya na yenyewe haijakaa vizuri, au unaonaje Bwana Ipiana?
Sehemu mbaya kabisa ambayo hii sasa ni life experience, sehemu mbaya kabisa mpaka wewe mwenyewe ukashtuka ukiwa kama afisa ama kama Mtanzania tu, mtu alitunza fedha hiyo sehemu mpaka wewe mwenyewe ukashtuka, mpaka hapo anatunzia fedha. Ilikuwa sehemu gani?
Sehemu mbaya kabisa kwa wale ambao wanafukia noti
Wanafukia noti chini.
Chini. Tumekumbana na hizo kadhia huko tukienda kutoa elimu huko kwa wananchi. Wapo wananchi ambao wanachimbia chini noti. Na zikitoka kule zimeharibika, anakuja benki kulalamika kwamba noti zake zimeharibika. Kwa sababu zikitunzwa kule chini kuna mchwa, kuna ule udongo na wenyewe unaharibu sana fedha. Kwa hiyo hiyo ndio scenario mbovu kabisa niliyoiona.
Kwa hiyo kutana nayo ya kufikia chini.
Vile vile na wale watu wa buchani ambao wanatumia, unakuta yuko na madamdamu ya kwenye nyama zile, alafu anashika noti pale pale anahesabu. Hizo ndo worst scenario ambazo nimekumbana nazo.
Kwenye utunzaji wa fedha hapa tumegusia sana kuhusu noti. Mimi natamani tugeukie kwenye sarafu.
Kuna hawa watu wanaochezesha zile kamari ambazo wako wengine wanaita madubwe, ambayo mtu anaingiza sarafu pale, zinazotumika mle ni sarafu, na nyingi ukitazama ni mali ya wageni, pengine watu wawekezaji kutoka mataifa mengine. Tunazungumzia tu kuhusiana na uchakavu wa noti, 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 tunasahau kuhusu sarafu. Na ukitazama yale mazingira ambayo, kwa sababu unaweka sarafu, ile sarafu itazunguka mle ndani, baada ya kuzunguka itatoka pia. Sasa kwenye hayo mazingira natamani uniambie utaratibu ni upi, kwa sababu mimi ambacho nakiona kwa namna moja ama nyingine inasababisha uchakavu wa zile sarafu. Hii imekaa vipi?
Ni kweli ndugu Epiana, hususan hizi biashara za kuendesha kamari, zile ambazo unaingiza sarafu, wanatumia hizi sarafu zetu kuingiza kwenye kuchezea hizo. Na mara nyingi zinapelekea kuharibika zile sarafu zetu. Na ukiona zingine zinakuwa kama zimepondeka pondeka. Hiyo bado inaingia kwenye kuharibu pesa. Benki Kuu hairuhusu kufanyika hivyo. Na ilishatoa kwamba hao wanaweza wakatumia zile kuna sarafu zile mbadala ambazo wanaita token, zile token.
Ambazo zinakuwa na thamani fulani, mfano token moja inakuwa na thamani
Zinakuwa na thamani fulani, zile ndo wanazotakiwa kuzitumia, lakini kutumia sarafu zetu hizo ni uharibifu wa sarafu,
ambapo kwa namna moja ama nyingine utaratibu uliotumika kumripoti mtu aliyekata fedha, aliyeharibu fedha unatumika huku pia.
Unatumika huku pia kwa sababu ni moja wapo ya uharibifu.
Lakini ukitazama hizi mashine bado ziko mitaani, bado utakutana nazo, ama bado hamjajithibitisha kwamba zinaharibu sarafu moja kwa moja? Hizi mashine bado zipo pia, ama ni jukumu la jeshi la polisi?
Ni kweli zipo, lakini nafikiri sasa hivi wanatumia zaidi token, sio zile sarafu.
Kwa hiyo ikitokea mimi nimepita sehemu nikakuta wanatumia sarafu, nina jukumu la kutoa taarifa sasa.
Ni kweli kabisa ndugu Epiana, na jukumu la kutoa. Nyingi sasa hivi zinatumia token.
Sawa, tugeukie sasa kwenye kati ya majukumu ambayo mko nayo ya kuharibu noti.
Ndio.
Tumezungumza hapa kuharibu noti. Noti ambazo zinaharibiwa ni hizi noti mara baada ya kumaliza mzunguko wake, noti hizi ambazo ni halisi ama noti feki tu ndizo ambazo mnaziharibu?
Okay. Sasa Benki Kuu imepewa mamlaka ya kutengeneza hizo noti, sawa, na kuzisambaza, kuchapisha na kusambaza kwa wananchi. Vile vile kifungu cha 30 ya sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 imeipa mamlaka Benki Kuu kuziondoa kwenye mzunguko noti ambazo muda wake umeisha mzunguko au zina hitilafu yoyote, ndio hizo ambazo zimeharibiwa. Sasa Benki Kuu ina utaratibu wake maalum ambao unaondoa hizo noti kwenye mzunguko. Inaenda kuziharibu. Kuna utaratibu kwamba zikirudi hizi noti kuzisambaza kwa wananchi tunatumia benki za biashara. Sawa. Tunawapa benki za biashara, benki za biashara ndo zinasambaza sasa kwa wananchi. Vile vile kurudi Benki Kuu ni tunatumia mfumo huo benki za biashara. Benki za biashara zenyewe zinarudisha huku kwetu. Ina maana kama utasikia kwamba benki za biashara zinaenda kuweka Benki Kuu na kuchukua pesa safi, si ndio? Inaenda kuweka sasa zile ambazo zinawekwa sasa, zile zikirudi Benki Kuu, kuna utaratibu kule Benki Kuu kwamba zile fedha zinafanyiwa uchakataji. Tukishafanya uchakataji kule, sasa zile noti ambazo zinakidhi vigezo za kurudi kwenye mzunguko zinarudishwa. Zile ambazo hazikidhi vigezo vya kurudi kwenye mzunguko zinaharibiwa. Hizo hizo mashine zina zenyewe, yani unaziweka kwa hizo hizo hela unaziweka kwenye hiyo mashine, hiyo mashine inachambua yenyewe. Inachambua ambayo ni safi, inazirudisha, ambazo ni chafu yenyewe tu inaharibu yenyewe.
Bila kuwepo mtu mwingine.
Na tukisema kuharibu tunamaanisha kuharibu kwa namna gani?
Ukishaziweka. Yaani ina maana ni kusitisha sasa hizo noti isirudi kwenye mzunguko, tunasitisha maisha yake kabisa. Ni kwamba inakuwa tuna ndugu mtangazaji, nadhani utaona hiyo mashine inavyoharibu inakuja kutokea kitu kama hichi. Utaona wewe mwenyewe.
Hapa naona ni mchanganyiko wa noti. Hii moja ninaona noti nyekundu zaidi, maana ni 10,000 10,000, lakini hii nyingine naona kama rangi ya zambarau hivi na kadhaa nyekundu.
Ndiyo.
Iko kwenye vipande vidogo vidogo sana.
Sasa hivi ndio Benki Kuu inaondoa kwenye mzunguko noti zetu.
Maanake zinakatwakatwa na kuwa ndogo ndogo hivi kiasi kwamba huna uwezo tena wa kuziunganisha.
Kwa mtu uwezo ukaunganisha yeyote ambaye, au wewe bwana Piano unaweza ukaunganisha nikikupa hii.
Wapo wanaweza kupatikana wataalamu huko.
Unaweza ukaunganisha hii. Ikiwa namna hii ikatokea noti.
I say hii ni ngumu sana kuiunganisha. Kwa hivyo huu mchakato ndio ambao unafanywa na Benki Kuu kwenye pesa ambazo zimeletwa na benki za biashara kama ulivyozungumzia.
Na Benki Kuu. Ndio.
Sasa Bwana Atufigwege, mimi nimekwishawahi kusikia kwamba kuna kitu ambacho tumekizungumzia hapa, kuharibu noti na sarafu. Kuna kitu nimekwishawahi kukisikia kwamba ukiwa na pesa ambayo ni mbovu, kwa maana ya kwamba imechanika ama imechakaa sana mpaka nyingine haisomeki na nini, wewe ipeleke Benki Kuu tu. Sasa mimi nataka nifahamu, ni kweli Benki Kuu mnapokea pesa za namna kama hii ama kupitia kwa benki za biashara naweza kupeleka huko? Ingawa sasa hivi kuna watu wamejiongeza ajira mpya, anapita na spika mtaani kwamba nanunua pesa mbovu pamoja na dola na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Natamani nijue Benki Kuu ni kweli mnapokea pesa ambazo zimechakaa ama zimeharibika au mpaka tutumie benki za biashara?
Bwana Piana, ni kweli ulichosikia kwamba Benki Kuu inabadilisha noti ambayo iliyochakaa au ambayo imeharibika. Kwa hiyo ni Benki Kuu vile vile na benki ya biashara ndo wamepewa hizo kazi za kubadilisha noti iliyoharibika. Sasa katika kubadilisha kwake kuna vigezo vinaangaliwa. Kama hiyo noti imekizi vigezo vya kubadilishiwa, utabadilishiwa bila shaka yoyote na utapewa noti yako yenye thamani kama noti uliyoileta. Kama ni 10,000 utapewa 10,000, kama ni 5,000 utapewa 5,000. Lakini sasa kuna vigezo ambavyo hivyo vimeainishwa ili wewe uweze kubadilishiwa hiyo noti.
Ambao vigezo hivyo ni vipi sasa tuvifahamu kabla ya kufika BOT?
Asante Piana. Kigezo cha kwanza ni kwanza hiyo noti iwe halali. Isiyo ya bandia, sawa? Hicho ni kigezo cha kwanza. Cha pili, hiyo noti ndugu mtangazaji inatakiwa ifikie 75% ya noti nzima.
Kusema 75% ni kuelewaje?
Ngoja tuweze kuelezana ili watu wanaotusikia waweze kuelewa vizuri. Hii noti yangu nikiiweka hivi ikiwa kama hivi inakuwa ni 100%. Si ndio?
Ndio, ndio. Manake ni kamili.
Ni kamili. Lakini nikiikunja hapa kati inakuwa ni asilimia ngapi?
50 sasa manake.
50%. Nikiikunja tena inabakia 25.
Inakuwa 25.
Sasa inatakiwa iwe 75%.
Manake
Tunaruhusu uharibifu uwe ni 25% tu.
ni kwamba ukitaka kujua 75% unaikunja noti mara mbili, kisha kwenye hii uliyoikunja mara ya pili ukipata kipande kingine tena, hiki pekee ndo kina uwezo wa
Sasa usiikunje, ukiangalia tu wewe mwenyewe utajua. Iwe kiwe kimepotea kwenye noti nzima. Unaweza ukatumia noti nyingine kupima zile asilimia. Unaweza ukawa na noti nyingine ukaziweka pamoja ili uweze kukadiria sasa ile 75%. Ukiona kama inakidhi hiyo 75%, utakuja benki na wao watafanya hiyo tathmini kwamba hii noti kweli ni 75%. Kama ni kweli 75% utabadilishiwa.
hapo hapo kwenye noti ya 75%. Kuna taarifa moja niliisikia kama tumekuwa tukiyafahamu haya. Na leo umeniweka sawa kwamba ni 75%. Tuliaminishwa kwamba ili pesa benki waipokee na waibadilishe, kuna hizi namba ambazo zimechanganyikana na herufi hapa pembeni zimeandikwa kwa wima kwenye pesa yoyote. Wanasema zikiwepo hizo tu pesa utabadilishiwa, lakini zisipokuwepo hizo pesa haiwezi Kubadilishwa. Na sasa hivi unaniambia asilimia 75. Je, ikiwa pesa itakuwa asilimia hizo 75, lakini hizi namba ambazo zimeandikwa kwa wima hazipo, hiyo inakaaje? Ama ni sehemu ya sehemu iliyoharibika?
Bwana Ipyana, hizi namba ikiwa ikitokea tu imeharibika haina shida as long as kwamba itakuwa 75%. Ikiharibika tuseme hapa kwenye hizi namba tu peke yake, na yenyewe imekidhi kigezo cha 75%, utabadilishiwa hiyo noti, utapewa
Bwana we. Sawa, tumetaja vigezo viwili, niambia kuna vigezo vinne.
viwili. Kigezo kingine ni kwamba hii noti inaweza ikawa imekatika, ina vipande vipande, si ndio? Sasa inaruhusiwa noti yako kuja kuibadilisha ikiwa na vipande viwili tu, na ambayo imeunganishwa kwa salt tape ile nyeupe transparent ambayo inaonekana. Ni vipande viwili tu, sio zaidi ya vipande viwili. Kama imegawanyika vipande vinne, hautaweza kubadilishiwa hiyo noti. Sawa.
Ehe.
Na kigezo cha nne ni kwamba umeona noti kuna mbele na nyuma, si ndio? Mbele ni huku ambako kumeandikwa fedha halali labda kwa malipo ya shilingi kadhaa, sawa. Alafu nyuma ni huku, sawa. Sasa huku mbele na nyuma kote lazima kuwe kunaonekana, kusitokee uharibifu wowote, kwamba huku nyuma kukiwa na shida yoyote ambayo haionyeshi ile sura yake halisi, hautaweza kubadilishiwa. Inatakiwa huku mbele na nyuma kuwe kunaonekana na inatambulika kwamba hiyo ni noti ya kiasi kadhaa, na zile michoro yake na zile usanifu wake unaonekana vizuri kabisa.
Hapa tumezungumzia kuhusiana na noti kwamba kuna zile alama za muhimu zinatakiwa zisalie, na zikifika kwenu hizo alama zisipokuwepo basi mnasema mnasitisha mzunguko ama mnaitoa kwenye mzunguko, si ndivyo?
Ndio.
Nataka tugusie kuhusiana na sarafu. Sarafu zimekuwa zina matumizi mengi. Kwa mfano makondakta anaitumia ile sarafu kugonga gari, lakini ataitumia hiyo hiyo sarafu pengine kuchezesha watu wauza karanga, wafanyavyo wauza karanga pia.
Ndio.
Ama utakutana mwingine ile sarafu anaitumia kugongea nazi na vitu kama hivyo. Kwenye sarafu pia ni vitu gani ambavyo visipokuwepo? Kwa mfano kuna 200 unakutana nayo sana sana, huwa ndo naona hivyo. 200 unakutana nayo utaitambua ni 200 kwa sauti tu, lakini kimuonekano inakuwa tu ni bati fulani ambao liko hapo. Nazo pia hizi huwa mnazisitishia matumizi ama namna gani?
Yeah. Jinsi inavyofanyika kwenye noti ni vivyo vivyo na kwenye sarafu. Zile sarafu ambazo zimepoteza ile shape yake, zimepoteza ile sura yake pale mbele, hizo zote zinaondolewa kwenye mzunguko. Zikirudi kwenye Benki Kuu, zinafanyiwa utaratibu na zenyewe kusitishwa maisha.
Tumezungumzia noti, naweza kuja na sarafu pia nikabadilishiwa?
Hakika unaweza ukaja na sarafu ukabadilishiwa.
Ndo nimekuja sasa na sarafu ambayo mzee Karume haonekani au kwenye sarafu utaratibu ni tofauti.
Sasa kwa ile sarafu, kwa sarafu ambayo inakuja sasa ambayo haionekani. Utakumbuka nimekuambia kwamba kwa upande wa noti kwamba mbele na nyuma kuwe kunaonekana. Sasa vivyo hivyo na kwenye sarafu.
Sasa ndo hakuonekani, imechakaa, ndo maana nimekuja nayo.
Sasa imechakaa. Sasa kuna uchakavu ambao wenyewe utaona kwamba hii ni shilingi 50 au 100, si ndio? 200.
Wako wengine ambao tunazijua sarafu kwa sauti tu.
Lakini ambazo zile ambazo hazina kitu chochote ni kama bati. Ndugu mtangazaji, hapo inakuwa ni mtihani kidogo kubadilishia.
Waswahili wanasema inakuwa imekula kwako.
Kama ilivyo kwenye noti na ndivyo hivyo itavyokuwa kwenye sarafu.
Sawa bana. Mimi natamani pia tuguse kitu cha mwisho kwa kumalizia.
Ndio.
Ni elimu ambayo kuna kitu cha kwanza umezungumza, kigezo cha kurudishiwa fedha.
Ndio.
Kama itakuwa kuna uharibifu wote umetokea. Umegusia kwamba inatakiwa kuwa ni fedha halali kwa malipo ya Kitanzania. Hivyo bado kuna elimu na naamini inatakiwa iwafikie Watanzania kuhusiana na namna ya kutambua pesa halali na isiyokuwa halali. Kuna noti umenionyesha hapo, imekuwa ni ngumu sana kwangu kutambua. Natamani utupitishe japo kwa ufupi kwenye utofauti wa noti halali na isiyokuwa halali, kwa sababu sasa hivi kigezo kwa nilivyojifunza tangu mwanzo kwamba kigezo kinachotumiwa na wengi ni ile atakunja, anakwambia ukikunja, ukiiachia, ukiona inakunjuka najua hii yenyewe, ukiona haikunjuki sasa hapo tayari unakuwa ukiwa unataka kuthibitisha unafanya kosa jingine tena la uharibifu.
Ndio.
Natamani pia tupite kwenye hilo.
Asante Bwana Ipyana. Ni kweli watu wengi wamekuwa wakitumia njia ambazo sio sahihi kutambua kwamba hii ni noti halali au si halali. Benki Kuu kama ndo ambaye anachapisha na kusambaza hizi fedha na vile vile ana wajibu wa kubuni na kuweka alama za usalama kwenye noti ambazo haziwezi kugushiwa kirahisi na raia. Alama hizi zipo kwenye noti zetu, alama za usalama wa noti zetu. Sawa, hizi alama zimegawanyika kwenye makundi tofauti tofauti. Kuna alama ambazo unaweza kutumia macho ya kawaida tu ukaona ukajua hii ni noti halali. Kuna alama za usalama zingine ambazo unatumia mikono yako ya kawaida, hisia, unaweza ukagusa maeneo fulani kwenye noti yetu ukatambua hii ni noti ni halali. Vile vile kuna kundi jingine la kutumia vifaa maalum. Tuna vifaa maalum ambavyo tunaweza tukatumia kuangalia alama za usalama zingine zimejificha sana kwenye hizi noti zetu ambazo tunaweza tukatambua hii ni noti halali au si halali. Kifaa kimojawapo ni mwanga wa zambarau. Na yenyewe inatumika.
Mwanga wowote wa zambarau.
Mwanga wote wa zambarau, UV ultraviolet light wanaita. Unaweza ukatumia huo. Kuna maumbo ambayo huwezi ukaona kwa macho ya kawaida yakaonekana kwa kupitia huo mwanga. Vile vile tuna vile vifaa vya kukuzia maneno. Kwenye noti yetu kuna maandishi madogo madogo kwenye noti zetu ambazo kwa macho ya kawaida ambako utumie kile kifaa cha kukuzia maneno kinaitwa magnifying lens. Vile vile kuna hizi mashine ambazo zinatumika kuhesabia noti, zipo zenye uwezo wa kutambua hii ni noti halali au si halali. Sasa nianze na zile ambazo za kutumia macho, si ndio? Hasa kuna alama moja ya kwanza ambayo ni maarufu ambayo ni sura ya Mwalimu Nyerere. Ukinyenyua noti yetu hivi kwenye mwanga hivi utaona hapa kuna sura ya Mwalimu Nyerere inaonekana vizuri kabisa na kwa ung'avu. Tofauti na kwenye noti bandia.
Bandia.
Sawa. Vile vile tuna alama hapa kwa hii tunaita ni watermark. Kwa Kiingereza tunasema ni watermark ya portrait ya Mwalimu Nyerere. Ni kwamba hizi zimeingizwa kwa ndani kabisa. Na hiyo ni moja ya sifa ya pamba, kwamba pamba yenyewe zile alama za usalama kuna zingine unaweza ukazificha kwenye noti.
Ndani ya noti haionekani juu.
Zinajificha ndani, haionekani juu, inajificha ndani. Ndo kama hii. Vile vile ukiangalia hapo chini ya kidevu cha Mwalimu Nyerere kuna thamani ya noti husika na yenyewe imefichwa kwa ndani. Ukinyanyua kwenye mwanga hivi utaiona, inaonekana vizuri. Sawa. Vile vile Bwana Ipyana, tuna alama nyingine ambayo ni huu utepe. Utauona huu utepe ambao unaitwa security thread. Ambao ukiuangalia vizuri una kama mawimbi yanacheza cheza. Ukigeuza geuza unaona kuna vitu vinang'ana kama inacheza cheza hivi.
Ni kama kuna namna ukiiweka mawimbi yana kwenda upande mmoja, kuna namna ukiiweka yanarudi upande wa pili.
Ndio. Vile vile huo utepe vile vile unabadilika rangi. Kuna namna ukiiweka utaona kuna rangi zina interchange, zinabadilika. Sawa.
Ndio, kuna alama nyingine tena.
Alama nyingine, alama zipo nyingi. Kuna nyingine, kuna ili pembe nne kama unaiona humo ndani kuna thamani husika imeandikwa.
Mara mbili naiona kwenye mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Yes, inaonekana vizuri kabisa. Sasa kwa noti ya bandia huwezi ukakuta hicho kitu.
Na hata kama itaonekana haiwezi kaonekana kama jinsi inavyoonekana hivi. Vile vile tuna ukigeuza nyuma huku kuna hii pembe tatu ina rangi, rangi ya dhahabu na ya kijani.
Na ni kama inatwiga hii.
Ukigeuza geuza kama inatwiga. Ukigeuza geuza utaona inabadilika, inaenda kwenye rangi ya kijani na inarudi kwenye rangi ya dhahabu. Sawa? Hizo zinakuwa ni baadhi ya alama ambazo unaweza kutumia kwa macho tu ya kawaida. Vile vile kwa kutumia mikono yetu sasa, hisia zile, kuna maeneo ukiyashika kwenye noti zetu unaweza ukagundua kwamba hii ni noti halali ya Tanzania. Kuna sehemu kama hizi pembezoni zinaitwa tactile corners. Ukijaribu kugusa hivi utahisi kuna vitu unaweza ukavishika wana pia unahisi kama kuna vitu fulani hivi unavigusa.
Okay. Manake hili umbo ambalo liko pembeni hapo ukiligusa unalihisi kupitia kidole tu.
Kidole, si umehisi we mwenyewe, inabidi ueleze kama umekihisi hicho kitu ni kweli.
Hicho kitu ni uhalisia, unahisi kama mabonde mabonde.
Yes, unahisi kama mabonde. Vile vile kuna hizi haya maandishi yaliandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000, na yenyewe ukijaribu kuyagusa uniambie kama unaweza unahisi vitu fulani hivi miguso.
10,000 mfano kwenye noti hii. Nayo pia una uwezo wa kuyasoma. Nani hayo pekee unaweza kuyasoma kwa njia ya kugusa tu. Na nadhani ndo njia hizi ambazo zinatumika na watu wenye changamoto ya kuona, wanatumia kujua noti hii ni ya shilingi ngapi hivyo.
Of course ni kweli unachoongea kwamba kuna maeneo anaweza akagusa akasema ikamjulisha kwamba hii ni noti ya thamani gani, lakini sio haya. Hii ni moja tu ya nani. Lakini hayo hicho unachosema kwamba wenzetu wenye uoni hafifu wanaweza wakatumia hizi alama. So unaziona hizi alama? So unaona hivi kuna hivi vivi vitatu vimeshuka,
Ndiyo, kuna kama alama tatu za V hii.
alama tatu za V. Sasa kwenye shilingi 10,000 ziko hizo alama tatu za V, na zenyewe ukizigusa utazihisi. Hebu jaribu kuzigusa utaona
Hivyo ziko tatu.
ziko tatu. Kwa hiyo hizo ziko tatu watajua ni shilingi ngapi? Shilingi 10,000.
Kwenye shilingi 5,000,
Kwenye shilingi 5,000 ziko mbili hizo V za kushuka chini.
shilingi 2,000,
2,000 iko moja.
shilingi 1,000.
Shilingi 1,000 ni vimistari sasa yenyewe vinakuwa ni vimistari viwili.
Hiyo ndo nimeijua leo hiyo. Kwa hiyo manake V3 ni shilingi 10,000, V2 ni shilingi 5,000, V1 ni shilingi 2,000.
Shilingi 10,000. Yes. 2,000.
Kisha kwenye shilingi 1,000 kuna mistari.
Mistari, yes.
Brother, mimi ni kushukuru sana kwa kuwa na sisi. Tumepata madini mengi kweli kweli siku hii ya leo. Kwa Mtanzania ambaye uliungana na sisi leo kwenye Maelezo Podcast, tuliketi hapa na Atufigwege Mwakabalula, yeye ni afisa mwandamizi kutoka Benki Kuu Tanzania BOT. Ipiana Suleiman nilikuwepo hapa. Zungumza na Watanzania kwa mara ya mwisho pengine, ama ujumbe wako wa mwisho, si mara ya mwisho, najua tutazungumza mengi sana. Zungumza na Watanzania sasa hivi, nini ujumbe wako kwenye utunzaji wa noti lakini pia sarafu?
Asante ndugu Epiana. Nishukuru kwanza kwa hichi kipindi ambayo mmeweza kukifanya na sisi Benki Kuu, ikiwa ni moja ya elimu ambayo tunatoa kwa wananchi kuhusu majukumu ya Benki Kuu, vile vile na kuhusu shughuli zote za Benki Kuu. Ni wasihi tu wananchi wafate maelekezo ambayo tumewapa hapa, namna bora ambayo ya kutunza fedha, waweze kuzitunza vizuri ili kuepusha serikali kupata hasara. Utakumbuka nimekuambia kwamba hizi noti zetu ukizichora tu kidogo zikarudi kwetu zinakuwa zimesitishwa maisha yake. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani serikali inaingia hasara kwa uharibifu huo. Kwa hiyo ni wasihi wananchi waweze kuzitunza pesa zetu vizuri kwenye mazingira makavu na tuzipende noti zetu, ni tunu ya taifa.
Ni hayo tu ndugu Epiana, nashukuru sana.
Bana, uzalendo unaanzia hapa. Uzalendo hata kwenye kutunza noti tu utakuwa umeona amekwambia ni kati ya zile tunu za taifa. Kwa hivyo unaweza kuanzia hapo pia, unaweza kujiita mzalendo ikiwa tu utashiriki kwenye utunzaji wa sarafu. Mpaka wakati mwingine, shukrani sana kwa kuungana nasi kwenye Maelezo Podcast. Jina langu ni Piana Suleiman. Kwa heri kwa sasa.